10 mwezi wa 10, siku ya macho duniani. DuniaLeo tumetembelea kituo cha afya cha Al-Muzdalifa Mwandiga. Lakini kusudi kubwa ni nini? Kusudi ni kutaka kutoa elimu ya macho kwa wananchi, raia wa Kitanzania na hata dunia kwa ujumla.
Tarehe 10 mwezi wa 10, maana ni siku ya macho duniani. Tumekuwa tukipata wagonjwa wengi ambao wanahusiana na shida nzima ya macho, na hizo shida zimejitokeza kulingana na kila mtu na imani yake, kulingana na elimu jinsi ilivyo ndogo kwenye swala zima la macho. Kuna wagonjwa ambao wanakuja kwa zana mbalimbali, kwamba kulingana kwamba ni imani za kishirikina, kwamba kuna wakati wengine wanatumia labda madawa ambayo sio au wanarogwa, ndio maana wanapata shida ya macho. Lakini hizo zana ni potofu. Zana kamili ni kwamba swala zima la macho kuna visababishi vingi ambavyo vinaweza kupelekea macho kuweza kupata shida. Aidha inaweza kuwa ni swala zima la bakteria ambao wanaweza kuambukizwa kwa njia ya mtu kushika vitu na kuweza kujishika usoni kwenye macho na kuweza wale bakteria kuingia kwenye macho na kumpelekea shida. Lakini vile vile kuna vitu ambavyo ni vya kisasa zaidi kama vile television ambayo maana yake huenda ikapelekea mtu akaweza kupata shida ya macho kulingana na lenzi za macho kuafektiwa na mwanga wa television au simu. Kwa vipo visababishi vingi ambavyo vinaweza kupelekea, lakini visababishi vikuu ni hao bakteria ambao wanaweza kusambazwa kwa njia mbalimbali. Hivyo tunapenda kutoa rai kwa wagonjwa pindi anapohisi tatizo la macho asiweze kwenda kwenye imani ambazo sizo, inahitajika aweze kufika hospitalini ili kuweza kuchunguzwa macho yake na kujua shida ni nini ambayo yamepelekea shida ya macho, na sio kwenda kwa waganga au kwenda tu hospitalini na kupewa dawa pasipo kuweza kupimwa.
Madaktari wametoa vingi, wamefundisha mengi, na niseme kwamba sisi kama Watanzania lazima tujifunze masuala zima ya usafi, ustaarabu na kuwafuata madaktari kupata elimu hata kama hatumwi. Nikiripoti kutoka Kigoma ni Mohamed Chahe wa DuniaLeo.